Asante sana, asante sana, shukrani. Niko na mrembo mwingine hapa.
Yes.
How are you, my dear? Unaitwa nani?
Naitwa Tina Lawrence kutoka Kilungu Ward.
Yeah. Tina. Okay, Tina. Na mimi naitwa William. Umewahi kuniona mahali?
Eh, si we ni bazu, kila mtu anakujua.
Wapi? Lakini hivi uso kwa uso, umewahi kuniona kweli?
Eh, Emali.
Wapi uko? Emali. Oh, you come from Emali.
Hapana.
Hapo
Nilikuwa nafanya hapo.
Emali.
Eden Mart.
Eh?
Eden Mart.
Eden Mart. Ulikuwa unafanya hapo. I have been to, nilikuja kuongea na watu hapo siku ingine. Okay, very good.
Yes.
Sasa si unajua ile barabara ya Emali tunajenga sasa?
Ya Ukia.
Ya Ukia.
Hiyo ikiwa na bazu itaisha.
Na ule muungwana anaitwa
Mwengi. Mwengi.
Mwengi, si ndio? Tunapambana na hiyo barabara. Msikuwe na wasiwasi. Hiyo barabara nitajenga, nitamaliza. Sawa? Sasa nikuulize. So siku hizi hufanyi Eden Mart? Uko na biashara yako?
Nafanya biashara ya chipo.
Chipo. So how did you apply?
Nilikuwa tu natembelea Hustler hiyo siku, nilikuwa nimesota. Kasema acha ni dial *254 niangalie Hustler kama itanipea loan.
Oh, ulikuwa unatafuta loan pale kwa Hustler.
Eh.
Ehe.
Sasa kufika hapo nikaona nyota, nikasema kwani hii nyota ni nini? Mi nikaanza tu kujaza, ikaniitisha jina, ikaniitisha ID, ikaniitisha ward, nikaweka hizo zote. Kukaakaa nikaona you have been preselected kuenda hiyo interview validation. Nikaenda after validation nikaona tena nimeselectiwa kuenda training. After training sasa tuko hapa na wewe.
Sasa nikuulize, ile safari ulikuwa unaenda kwa Hustler kutafuta kitu, hiyo safari iliishaje?
Yes. Nilitoka tu na kitu lakini nikatoka na double.
So ukapata kidogo ya Hustler na vile vile ukapata hii ya Ehe.
Na nikajaza nyota.
Uko na account ya Hustler? Ya Hustler.
Niko nayo mpaka bridge.
Umefika bridge? Wacha nikuulize, hapo kwa bridge umekopa pesa ngapi?
Kukopa 500.
500 shillings. Ehe. Na ile nyota ya kawaida, ile personal loan?
Ile Hustler Fund ama hiyo nakopanga 700.
Yes, yes. 700. Na unalipa? Account yako iko chonjo?
Ni safi, ni safi kabisa.
Iko chonjo. Inakusaidia hii Hustler Fund? Watu wengine wanasema hiyo ni pesa kidogo, sijui nini.
Inanisaidia kwa sababu unaweza pata uko na emergency, alafu sasa hauna another option. Unaenda tu hapo unachukua, unasort hiyo mess na unalipa tu baadaye.
Okay, asante sana. So hii pesa hii uko na mpango gani?
Sasa hii pesa nita expand hiyo biashara ya chipo na tukipata phase 2 niongezee ka M-Pesa hapo mbele.
Oh, unataka kuwa na M-Pesa shop. Wewe mtu ya Safaricom uko na mtu yako hapa anataka kupanga na wewe. Ule jamaa wa Safaricom nitakuintroduce. Alafu muanze kupangana. Tengeneze shop hapo.
Alafu sasa majenzi wa huko kwetu walikuwa wamenituma wakaniambia raundi mbili hazitoshi, ujikaze uende four term.
Sasa wewe unanichochea sasa wewe, wachana. Wacha uchochezi.